Dar es Salaam ni miongoni mwa miji mikongwe barani Afrika na mkubwa kuliko yote nchini Tanzania, yenye sifa ya kukimbiliwa na mamilioni ya watu wanaotafuta maisha, elimu na biashara. Jiji hili ndiyo jiji linalotajwa kuwa na vitega uchumi vingi nchini Tanzania. Serikali inategemea pato lake kwa kiwango kikubwa pia. Jitihada za kukuza jiji hili zinaendelea kila kukicha na falsafa ya maendeleo inajidhihirisha. Miongoni mwa vitega uchumi vinavyotegemewa ndani ya jiji hilo ni pamoja na uwepo wa bandari ya Dar es Salaam ambayo ndiyo bandari kubwa kuliko zote kwenye bahari ya Hindi nchini Tanzania, inayojihusisha na usafirishaji na uingizaji wa bidhaa mbalimbali za kilimo, ufugaji, ujenzi, magari, madawa na kadhalika. Kitega uchumi kingine ni pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ambao umekuwa njia kuu ya kuwapokea watalii kutoka mataifa mbalimbali. Upande wa pili wa jiji hili una simulizi tofauti, na hapa makala yetu ya sura mbili ya jiji la Dar es Salaam inajikita. Safari yetu kwa Mzee Omar Mwangosonga inaanza kutupa sura ya pili ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ni kilomita chache tu kutoka Mbezi Luis. Barabara huku ni suruba kwa wakazi, umaskini, huduma mbovu za afya zimejikita hapa, na sababu kubwa inatajwa kuwa miundombinu ya barabara. Kufika kwa Mzee Mwangosongo inatulazimu kutumia hili daraja ambalo linaaminika kutumiwa kwa zaidi ya wakazi zaidi ya 1000 kwa siku, wakitoka na kuingia manispaa ya Ubungo na kuingia Kibaha. Hapa bado ni Dar es Salaam. Ukifika kwa mara ya kwanza kwa Mzee Mwangosongo unaweza dhani ni nyumba ya kulala wageni. La hasha, magodoro haya yana simulizi tofauti.
Tu mimi nilinunua magodoro hayo kwa huruma ya kwamba watu wana shida, wameshanyeshewa mvua, ameshindwa kuvuka mto, sasa anatafuta mahali pa kulala. Mimi naona umuhimu wa kumhifadhi ili kesho asubuhi pengine maji yatakuwa yamepungua aweze kuvuka.
Hizi ni nguvu, ni wananchi na jitihada bado zinaendelea, lakini juhudi hizi zinaonekana kuwa mbio za sakafuni.
Kwa hapo watu hawawezi kuvuka, hakuna kitakachokuwa kinaenda kwa wananchi ambao wako upande ule, na zaidi wa upande huu pengine kuvuka kwenda kule ni kwa dharura tu, lakini wenye umuhimu mkubwa sana wa kulitumia daraja hilo ni wa upande wa wilaya ya Kibaha.
Safari nyingi hukatishwa kila siku. Maendeleo ya wananchi wa Kimara Suka wilayani Ubungo yanaingia dosari kwa ubovu wa barabara.
Sampo ese inasumbua. Yaani juzi nilikuwa natoka zangu Suka nikiwa na hii gari, kufika ile eneo hapa gari kagonga chini kapasua sampo. Kwa kweli yani barabara yetu sisi huku inatusumbua sana. Sasa sisi wenye gari ndogo tunapata shida mno. Pesa zimechangishwa huku, watu wanapewa pesa, wanachangishwa na wananchi. Sasa ingine inakuwa hivi na hivi, lakini barabara hazitengenezwi. Yaani ikinyesha tu mvua ni shida. Hapa mnapopaona sasa hivi watu walijitolea vifusi wakaweka weka mawe ndio kidogo tunapita.
Kwa kweli athari tunakumbana nazo ni kubwa, kwa sababu kama barabara hakuna, hata hizo bidhaa utaenda kufuata vipi? Hauwezi ukabeba bidhaa kwa kichwa. Bidhaa inabidi ukodi gari uje nazo au ukodi bajaji uje nayo. Sasa kama barabara ni mbovu, bidhaa kuzileta inakuwa ni shida, kwa hiyo uchumi unayumba. Hali halisi ya uchumi inayumba.
Katika wilaya ya Ilala, eneo la Kinyerezi, wakazi wa hapa wanalazimika kutumia muda mrefu kufika maeneo ya shughuli zao kwa njia za mikato kutokana na kukithiri kwa ubovu wa barabara.
Lakini huku tuna kero kubwa sana barabara, kwa sababu of course watu wanakaa vikao wanafanya nini, lakini yani bado hatujajua kwamba mwafaka ni lini, kwa sababu mto unazidi kutanuka, daraja tuliokuwa tunategemea nalo limebomoka, barabara yani mpaka leo imefanya kupitisha hadi gari vichochoroni huko ili mradi kufika eneo hili. Lakini siku zote kero ya barabara ni tatizo kubwa sana katika mtaa wetu.
Temeke na Kinondoni, wananchi wamepoteza imani na viongozi wa serikali. Wanadai ahadi nyingi za ukarabati wa barabara zimetolewa bila mafanikio.
Barabara ni mbovu kwa kifupi, yani barabara ni mbovu. Ukicheki kuna madogo zetu wanacheza hawana viatu hawana nini, wanapata fungus ukicheki. Alafu serikali ya mtaa iko hapo, kuna serikali ya mtaa zaidi ya 4 5 na wanaziona hizi hali, lakini wanatake easy tu, yani wanachukulia poa tu.
Kwa sababu labda sijui ndo wana magari, lakini ukiangalia kwa umakini hadi hizo gari zinaharibika, kwa sababu ukiwa na opa ukipita hii njia siku mbili unaenda kufanya service, sio? Lakini wenyewe wameridhika.
Sura mbili za jiji la Dar es Salaam zinaonekana hapa. Wakazi wa maeneo ya huku wanalalamikia kuhusiana na ubovu wa barabara, hali ambayo inapelekea uharibifu wa vyombo vya moto ikiwemo magari na vinginevyo. Pamoja na kwamba serikali ya mkoa wa Dar es Salaam inaonyesha juhudi za kuondokana na sura mbili za jiji hilo, bado jinamizi la sura mbili linauandama mkoa huo. Mapema mwaka wa fedha 2012-2013 serikali ilibuni mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Metropolitan Development Project DMDP, ikiwa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye dhamira ya kupambana na changamoto kubwa nne. Kwanza, kuondoa umaskini; pili, kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana; na tatu, kupambana na rushwa na ubadhirifu wa mali za umma; na nne, kudumisha ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao. Hizi ni sura mbili za jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Beni Mwanantala, mwandaaji na msimuliaji wa makala hii.